Zangu, naomba tuelewane sana. Kuna kitu kimoja tukifanya nacho mzaha tutaumia. Usalama wa nchi yetu ni muhimu kuliko kitu chochote. Hatuwezi kuruhusu tu kila mtu anakuja anajenga himaya yake kama vile nchi haina mwenyewe. Sio wakati wa utawala wa Mama Samia. Na mimi nikiwa msaidizi wake haiwezekani. Kwa hiyo lazima tulinde usalama wa nchi yetu kwa nguvu zozote. Kwa hiyo lazima hawa ambao wanakuja kutumika kwa ajili ya kufanya kazi, mimi sijui Waha tumekuwa lini wavivu. Lazima waingie kwa utaratibu unaokubalika. Wengine atakuja kufanya kazi kumbe ni askari, alafu baadaye tutaishia kuwa na mamluki humu ndani. Hatutaki kuishia kuwa na Al-Shabaab wanaanzia Kigoma kwa kupitia huo mlango. Tunaelewana? Huko kwingine nimesema, najua wananchi wanasumbuliwa wanaposafiri, leta vitambulisho vya NIDA wakati NIDA hawajamaliza hili zoezi. Tumekwisha kuzungumza na Kamishna Jenerali wa Uhamiaji, wakae na wabunge wote wa mkoa huu wa Kigoma, wakubaliane utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba wanaoingia nchini ni raia wema, na hata hao wanaokuja kufanya kazi kadhalika. Hatuwezi kwenda kiholela.